Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya Kwenye wale waliokuwa na furaha zaidi kwenye mechi mbili zilizopita ni ndugu zangu hapa. Tulipata nafasi ya kuzungumza nao katika zile 90 tulizozishuhudia katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. 4G waliisherekea vizuri, lakini leo tunazungumzia sare dhidi ya Azam Football Club. Hii ilikuwa ni Mzizima Dabi ndani ya jiji la miamba. Haiwi rahisi kuupasua mwamba kama hauna vifaa vya kujitosheleza. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Kaka, habari yako?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama na tunamshukuru Mungu pia leo kuja kutizama mechi yetu. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata alama moja, kwa sababu kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna kudraw, kufungwa na kupoteza. Sasa sisi tulivyopata hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, tunawapongeza wachezaji wetu. Ila kidogo kwenye backline yetu kidogo kulikuwa na mapungufu kidogo, sio sana kwenye beki, kazi alikuwa hayuko vizuri leo. Hata Mwenda na Ngoma walikuwa hawako vizuri. Ndio maana hata uviona ile goli tuliofungwa counter attack, Mwenda alibaki juu sana. Lakini ile juu ilitakiwa Kibu naye aje amsaidie kwa chini, lakini ndio hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Hata sisi wana Lunyas tunashukuru kwanza kwa kupokea matokeo haya. Tuna furaha pia na tunaenda kituo kinachofuata Geita Gold pale pale Mwanza. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Pia mechi ijayo kocha kashajua wapi madhaifu yapi yalipotokea ya leo kwenye mechi ya leo. Mechi ijayo nadhani ataenda kusawazisha.
Mwalimu amefanya mabadiliko kwenye eneo dogo sana, eneo la katikati, kwa maana Fabrice Luamba Ngoma nyuma, ambapo kamwanzisha kazi badala ya Kennedy, lakini hapa badala ya Shomali namba 2 kamwanzisha Israeli. Unadhani nini ilikuwa tatizo mpaka Azam kupelekea kuwauliza maswali magumu zaidi kwenye mchezo wa leo?
Cha kwanza kocha wetu ana kikosi kipana. Hamtegemei mchezaji mmoja kwa sababu kuna mashindano mengi. Ndio maana unakuta leo kae kwa kazi, kesho Kennedy, kesho kutwa Shomari Kapombe, Kasolo Shabalala tu, hamna namba 3 yake. Kwa hiyo alivyofanya rotate leo kidogo ndio Ngoma hata ulivyomuona anacheza unamuona kabisa hayuko fiti. Ile pale itakiwa mwanzishe Mzamiru, yani kwa leo
Yasin Selemba pale.
angemwanzisha yeye kidogo, at least hata Kennedy angeanza, at least ingekuwa hivyo. Lakini tunamshukuru yote yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia hata kocha kashaliona hilo, nadhani atasawazisha makosa yale yaliyotokea leo. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikubwa hatujapoteza. Ndio wametuacha pointi 4, alama pointi 4, sio nyingi hizo. Yeye mechi hizo sio nyingi katika ligi, katika mpira sio nyingi. Yaani unaweza ukateleza wewe mwenzio akashinda huko. Yaani ndio hivyo ligi ilivyo.
Katika mechi ambazo wamecheza wao pia walikuwa wanakutana na changamoto ya namna ambavyo magoli yao yanapatikana, kwamba zimekuwa ni dakika za jioni sana wanapata matokeo ya alama 3. Leo imekukuta wewe dhidi ya Azam, ni kwamba quality ya Azam sasa imekuwa kiasi cha kwamba ina uwezo wa kukompiti vyema kabisa na Simba Sports.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza Azam walituwini hapo, walichezesha viungo wengi. Kwa hiyo walitufunika pale kati, ndio maana ukaona hatutembei, hata Ngoma mwenyewe ndio hayuko sawa, lakini alikuwa atembei. Ndio maana wakawa wanapiga counter attack mipira mirefu. Lakini kama Dube leo angekuwa yani Dube angekuwa vile, tungefungwa sisi. Kakosa nafasi mbili za wazi, mbili za wazi.
Na ile aliyogongesha mwamba.
Basi sisi nafikiri umeona goli ambalo tumefunga eh? Ni kiwango, ni goli ambalo lilikuwa la kiwango, tumefunga goli zuri.
Hapingaki. Chama ni chama kibora.
Tuongee kwenye mtu wa Yanga huyu hapa ndo ataonyesha kaonaje mpira wa leo. Atuambie huyu muonaje mpira.
Mpinzani wa Yanga hapa. Umetizama mpira wa mtani, licha ya kwamba Yanga kurejea kwake pia imekuwa na magoli ya dakika za jioni, hali hiyo pia imemkuta leo mtani. Mchezo umetazama dakika 90, umeuangalia vipi Mzizima Dabi?
Nimeangalia Mzizima Dabi na nimeona game ilikuwa nzuri. Japokuwa Simba kiukweli alizidiwa, lakini nilikuwa ninamuombea apate hilo goli moja kwa sababu alikuwa ameshatangulia goli moja, nilikuwa namuombea apate goli moja jingine itoke draw. Nia yangu kuombea draw ilikuwa ni nini? Kuweka lile gap la kihesabu kwamba Azam alikuwa anakuja ananifuata. Sasa ili Azam naye arudi nyuma asipate zote tatu, apate pointi walau moja leo. Akishapata pointi moja, maana yake pale mimi juu nitakuwa na ile 3-7, yeye sio 3-7 tena. Kuifikia ile 3-7 atakuwa ameweka gap kubwa. Najua mimi nimecheza game 14, Simba kacheza 13, bado ana kiporo kimoja. Kwa hicho kiporo kimoja ambacho anaenda kucheza na Geita Gold, ambacho na yeye bado ana kazi, kwa sababu backline, ukiangalia backline ya Simba haijakaa vizuri. Azam walikuwa wanafika sana kwenye backline. Ni kwa sababu tu alikosa utulivu kidogo, leo magoli yangekuwa mengi zaidi, lakini inshallah pale mbele hawawezi kufika.
Kuna kitu nataka kuongezea kwenye kile alichokizungumza. Kwanza ni sahihi katika hilo unalotaka kuongezea?
Ya, leo kweli walikuwa wanafika, lakini naomba nikukumbushe mtani. Pale katikati kwenye viungo wa kabaji, nafikiri wewe mwenyewe umeona kuna kitu kilimisi. Sadio Kanouté hakuwepo. Kwa hiyo pale palimisi, yani ndio maana wakawa wanapita kiurahisi. Game inayokuja, wewe game inayokuja wewe mwenyewe of course unajua kama tunaenda kushinda. Unajua tunaenda kushinda. Basi wewe tulia. Na hizo 3-7 sisi tunakuja.
Mnafuata.
Ya, tunafuata ila tutampita. Yani tunajua tu.
Bana, hapa ni Tumbo Soka City na ndivyo tulivyozitamatisha dakika 90 kutoka dimba la CCM Kirumba, lakini sisi tumeangalia hapa kupitia Azam TV ambao wana haki ya kurusha matangazo hayo moja kwa moja kutoka jiji la Miamba Rock City mpaka hapa jiji la Dar es Salaam. Tumeshuhudia vizuri kabisa mbungi hiyo. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Hatuna tena la ziada, nikutakie wakati mwema. Dar City Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya